Kuna mikataba ya ujenzi, kuna mikataba ya ubia. Kama umeona juzi tumezindua sera ya ubia, kwa hiyo kuna mikataba ya ubia, kuna mikataba ya manunuzi, procurement tunaziita, kuna mikataba ya tunaita mikataba ya consultancy.
Zindua sera ya ubia.
Kwa hiyo mikataba iko ya aina nyingi kutokana na majukumu ya shirika ya shirika.
Tujikite katika mikataba ya upangishaji kwa upande wa nyumba za makazi na majengo ya biashara ambayo shirika linamiliki.
Ndio. Ndio.
Mikataba hii kwa nini iko katika lugha ya Kiingereza? Na kama ambavyo ninaiona hapa, huu ukiwepo ni mkataba wa nyumba za majengo ya biashara na huu ukiwa ni mkataba wa nyumba za makazi.
Mikataba kwa sasa nifafanue, kwa sasa mikataba iko kwa lugha zote. Tumefanya maboresho ya mikataba yetu, tunakufanya translation ya mikataba yetu. Kwa sasa iko kwa Kiswahili na pia kwa Kiingereza. Hapo awali ilikuwa kwa Kiingereza ni kwa sababu ya taratibu. Unajua sheria nyingi za nchi zimekuwa zimetungwa kwa Kiingereza na ilikuwa ni utaratibu mara nyingi, yani watu wakiandaa mikataba, hata ukiona nchini taratibu bado mikataba nyingi inaandaliwa kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Lakini tunashukuru serikali yetu sasa hivi imeanza kutoka kwenye mifumo hiyo ya utaratibu wa kuwa na mikataba tu kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza. Sasa tunakwenda kwa Kiswahili. Nafanya translation nyingi za sheria sasa hivi kwenda kwa lugha ya Kiswahili, na taasisi nyingi pia wameanza kufanya translation ya mikataba yao kutoka kwenye lugha, wanakuwa na lugha mbili, Kiingereza pamoja na Kiswahili.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.